Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Karibu jisikie uko nyumbani. Nimekuja kukusogezea story ambayo inamuhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady bwana. Zari kuna kitu ambacho amekiongea, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hizi zitakuwa ni dharau. Na kama si dharau basi da Tanzania basi hakuna watu kabisa. Sijui ni kwa nini watu wameweza kuichukulia hii kitu katika in negative way kiasi hicho, lakini yaweza kuwa labda Zari namna ambavyo alijibu, kuna wengine hawajamuelewa, wengine wamemuelewa. Kuna kitu ambacho Zari amezungumza kuhusiana na wanawake wa Bongo. Kuna alikuwa anafanya interview akaulizwa kwamba akazungumzia kwanza maisha yake kwa ujumla, akasema kwamba yani yeye ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri lakini ana akili pia, kwa sababu tunaambiwa siku hizi wanaume wengi hawatazami tu uzuri wa mwanamke kwamba fulani ana ile kifiga fulani hivi, ana umbo lake namba 6 sijui namba 8, ana miguu mizuri, ana kiuno kitamu, wengine wanasema kiuno nini? Kiuno nyigwe. Wengine wanasema ana macho mazuri makubwa nini na nini, mrembo kweli kweli na kirangi cha kuvutia. Asilimia kubwa wanaume wengi wamekuwa labda watu wanasema wanafuatilia uzuri wa mwanamke, lakini nowadays tunaambiwa kwamba wanaangalia mwanamke ana akili gani, anaweza akakushawishi kitu gani cha maendeleo, si tu kuwaza baby tutaenda hoteli gani leo, tuende Serena, kesho sijui tuende Hayati, sijui kesho tuende wapi, vitu fulani ambavyo vinakuwa kama havina maana. Yani anakuwa yule mwanamke ambaye anapenda kula bata. Kwa akasema kwamba kina Zari kwa urembo wapo wengi sana, lakini kina Zari kwa akili ni wachache sana. Unaweza kuwahesabu kwa alama za vidole, namna ambavyo unahesabu vidole vyako ndivyo ambavyo utakuwa unawahesabu. Lakini ukienda kwa uzuri, anasema siku hizi wanawake wazuri wapo wengi sana sana, yani na wanazidi kuja, kwa sababu wengine unakuta si hata uzuri wao wa asili, unakuta wengine ndio hawa na uzuri wa kutengeneza. Utaona mtu anabandika mchina mwenyewe, unaona bonge la hips kalio kaa lote sura. Basi kuna watu wanafanya plastic surgery, unakuta kuna watu wanafanya plastic surgery, unakuta anajibadilisha hata sura mwenyewe, anapata kipua fulani hivi, makeup hazikauki. Kumwona mtu natural inakuwa mara chache sana. Asilimia kubwa unakuta warembo tunaona kwenye mitandao, hata kuwakuta natural inakuwa mara chache sana. Kwa hiyo unaona fulani mzuri, ndo pale ambapo ukutana na mtu labda hayupo natural ile, yaani unakutana naye sasa hayupo ina ile makeup, unasema ah, kumbe ni kawaida, unajua. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho alizungumzia akasema kwamba yeye anajiamini, ni mzuri, ni mrembo, ana akili, anajielewa, anajituma, ni mpiganaji. Sasa baada ya kuzungumza vile, kuna baadhi ya watu wanasema kama vile amezingua, wengine wanasema sawa Zari una akili gani? Kama ungekuwa una akili ungekuwa unaendelea kuishi kwenye nyumba ya mwanaume. Sijui ni kwa nini watu wanakuwa wanajaji hivyo, lakini jamani, si ni nyumba ya baby daddy wake, si ndio? Kwa hiyo lazima aishi pale kwa sababu ana watoto wake. Lakini miongoni mwa mbali na kujibu hicho kuzungumzia uzuri wake na akili zake, akaulizwa kwamba kwa Tanzania ni mwanamke gani labda ambaye amekuwa anamfuatilia, labda anamuinspire, ni mrembo kwa urembo kweli kweli, lakini pia ana kitu ambacho labda Zari amejifunza kutoka kwake ambacho anaona ni cha mbali na ule urembo alionao. Akasema kiukweli kwa Tanzania sijaona, na akasema si kwamba nawadharau, lakini naweza nikasema kwamba sijafuatilia kiasi kikubwa. Akasema kwamba kuona mwanamke labda Tanzania anakuwa na mrembo alafu ana akili ambaye anaweza kuniinspire kufanya kitu fulani, labda amefanya kitu cha maendeleo, let's say ana biashara kubwa, ana maendeleo fulani, kwa Tanzania hapana. It means kwamba hakuna mdada yote yule Tanzania kwa hawa celebrity ambao ameweza kumuinspire Zari kulingana na urembo wake, labda kumshtua. Unajua ile kuna ni kweli sisi ni wanawake, lakini kuna muda unamuona mwanamke mwenzako akasema Mungu hapa aliumba kweli kweli. Sana ipo sana tu inatokea kwa sababu tunaambiwa binadamu wote ni sawa, lakini kuna muda mwingine tunazidiana kwenye kila kitengo, si ndio? Kwa hiyo sasa labda kuona kwamba kuna mwanamke ambaye amemshtua yani kwa urembo alionao, lakini pia akamshtua kwa maendeleo ambayo amejaliwa, let's say ni mpiganaji, mpambanaji, labda anapata ubalozi wa makampuni fulani fulani, anaingiza hela nini na nini, anasema kwa Tanzania hakuna. So watu wakasema kwamba Zari anadharau. Ina maana kwamba Tanzania nzima hakuna mwanamke ambaye ameweza kumuinspire Zari hata kidogo kutokana na kitu ambacho anafanya kabisa. Zari ni kama vile amezingua. Sijui kwa nini watu wameichukulia katika negative way, lakini tukumbuke kwamba kuna kauli alisema kwamba ni kama vile hajawafuatilia kiasi kikubwa.
Kwamba wanafanya vitu gani, sababu Tanzania pia ina warembo, watoto wakali kweli wapo, ila kwa hivyo vitu ambavyo wanasema wanafanya vitu gani, kwa upande wake anasema hajaona. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba yaweza kuwa labda amejibu vile kulingana na yeye kama yeye labda hawafuatilii sana Watanzania, lakini alipoulizwa kuhusiana na nini na kwa mfano nchi ya Kenya ni mtu gani ambaye labda anaona kule anamuinspire na anafanya vitu vikubwa, akasema anaweza akamsemea Akothee, lakini watu wakasema unajua, kwa sababu ni rafiki yake Akothee Madam Boss, kwa sababu na Zari wana ukaribu, lakini akasema si tu kumzungumzia kwa sababu tuna ukaribu, lakini anafanya vitu vinaonekana. Ni kweli, unajua Akothee ni mpambanaji, mparanganaji. Akothee ana vitu ambavyo anafanya, ana mahoteli pale, ana ufugaji pia, ana ile Safaricom, ana yale magari ambayo anasafirisha utalii. Ni mtu ambaye yupo kwa upande wa tourism kwa nchini Kenya, ana yale magari inaitwa Akothee Safaricom ambayo anajihusisha nayo. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani ambapo Zari akasema si ni chizi, na kweli she is so crazy Akothee, unajua ana vitu fulani anafanya, unaweza kusema yeah, mbona mtu mzima ana watoto watano, afu unajua Akothee pia ana watoto watano, lakini anafanya vitu kama hizi, mbona kama haeleweki, ana watoto watatu wa kike afu ana watoto wawili wa kiume. Kwa hiyo sasa akasema kwamba unajua yule ni chizi, she is so crazy, lakini anafanya vitu pia vinaonekana, ni mtu fulani ambaye ana uchizi wa akili, lakini kwa Tanzania nothing kabisa. Hakuna labda Mtanzania ambaye anafanya kitu kwa upande wa Zari kikaweza kumshtusha akaona kabisa hapa anaweza hata nikakaa nikatumia dakika zangu 5 kumtazama fulani anafanya kitu fulani akaweza kuniinspire. Kuna baadhi ya watu wametoa comment katika negative way na wengine wakatoa in positive way. Wengine ndo kama wa negative way wakaanza kumtukana, wakasema kwamba anadharau ama dharau wa Tanzania, kwamba hawana akili, yeye ni mzuri lakini ana akili pia. Kwa hiyo kwa Watanzania ni kama warembo wengine lakini nothing kichwani, wako empty set katika head zao. Kwa sasa kuna wengine wakasema kwamba unajua yaweza kuwa amejibu vile katika upande mwingine kwa sababu asilimia kubwa ya beauty celebrity ambao wapo kwa Tanzania wengi wamewahi kudate na Baba T. Labda kwa ndo sababu inaweza kaa hiyo. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema kama siamini katika hilo, kwa sababu wapo wazuri wa dada na wanafanya vitu vikubwa tu, unajua zile. Wengine wakasema kwamba unajua anasema vile kwa sababu asilimia kubwa amedate na Baba T. Tukianza kwa Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu, Zari kweli anaweza kakosa cha kujifunza kulingana na skendo ambazo Wema anajihusisha nazo. Kwa urembo, Wema ni mrembo kweli, na mtu anaweza kasema kwamba Wema ni mrembo kuzidi Zari kwa wakati mwingine. Sijajua wewe unaonaje, lakini hata mimi siwezi kusema kwamba Wema ni mrembo kuzidi Zari. Sina comment katika hilo, ila wewe unaweza ukadropisha comment yako katika hili. Kwa hiyo kwa Wema watu wakasema kwamba kwa sababu labda Wema alidate na Baba T, na that's why Zari akaona kwamba kwa Wema hana ambacho anajifunza, ila anamuona ni mrembo tu, kwa sababu Wema hana kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamuinspire mtu. Tufahamu kwamba Wema ana duka lake la Little Sweetheart ambalo anajihusisha na uuzaji wa nguo za watoto wadogo, mabegi, sijui nini, vitu vingi sana vya watoto wadogo vinapatikana pale Little Sweetheart kwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Duka lake linapatikana Kinondoni. Lakini pia mbali na Little Sweetheart, ana kampuni yake ya Andres Fame ambayo inajihusisha na masuala ya filamu production nini na nini. Lakini ni mtu ambaye amekuwa hawezi kusimamia biashara. Kuna kipindi fulani mambo ya Little Sweetheart yameanza muda sana, lakini duka likuja kama akauzauza, mara likaja kuonekana halijaishia, lilianzia wapi likaishia wapi, kama likafa fulani hivi. Hata ukirudi katika kampuni yake hii ambayo anaweza kuandaa movie zake nini na nini ya Andres Fame, ni kampuni ambayo miaka ya nyuma hata pia alikuwa na ile reality show, lakini ilikufa, haikuonekana ilipoishia. Drama zimekuwa nyingi, mara ndio hivyo unaona anakisi hadharani, anafikia hatua anapelekwa katika vyombo vya sheria mpaka anakaa Segerea kwa siku 7. Vitu kama hizo zinahusika, anahusishwa katika utumiaji wa mihadarati, madawa ya kulevya na bangi, makesi anakuwa makesi mpaka anaachiwa kwa dhamana, mara nyingine mpaka anatozwa faini, kesi zinaisha. Kwa hiyo yaweza kuwa pia Zari hajaona kitu kwa Wema cha kujifunza. Lakini tukifuatia pia kwa Hamisa ni point inakuja pale pale, kwa sababu ni mzazi mwenzake na Baba T, labda ndo that's why akasema kwamba hana kitu cha kujifunza kwa Hamisa. Lakini tukiangalia kwa upande wa Hamisa ni mtu ambaye anajihusisha, ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye amejikita kwa upande wa filamu. Yaweza kuwa labda Zari hajaweza kuwa inspired kwa upande wa filamu hizo, sijui na nyimbo. Sasa akasema kwamba hana ambacho amejifunza. Kwa ukiangalia kwa upande wa Hamisa ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na ile duka lake la Mobeto Stylish, na hana kitu kingine kikubwa ambacho labda mtu anaweza kufanya zaidi ya kuwa brand ambassador wa mataifa, wa makampuni tofauti tofauti. Na hata Zari pia hivyo ni brand ambassador wa Vitu vingine hata kwa hapa Tanzania. Lakini kwa Wema pia tunajua kabisa ni brand ambassador wa Star Times, na hii inaweza kuwa pia ni sababu that's why ana take advantage kwa kusema kwamba Tanzania hakuna wadada warembo, kwa sababu tunaona hata kuna baadhi ya kampuni, kuna kipindi fulani zilikuwa zinamleta Zari Tanzania, anakuwa brand ambassador kwa baadhi ya kampuni, na wanawake wa Tanzania warembo wapo ambao wangestahili kuwa vile. Kuna kipindi fulani tuliona GSM Mall walimchukua Zari, tukaona pia Soft Care Baby Diaper, kuna kipindi fulani pia Vodacom walimchukua Zari, lakini even Watanzania wapo hapa kina Wema kina nani na wanafanya vizuri. That's why anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumuinspire. Tukija kwa watu wengine ambaye pia labda anaweza tungesema ni mrembo na Zari labda angeweza kusema fulani, tunaweza tukamzungumzia Irene Uwoya. Lakini katika nukta nyingine tunaambiwa Irene Uwoya pia amewahi kudate na nani? Na Diamond Platnumz, na Uwoya ana pub yake ile inaitwa Last Minute Pub, na ni mtu ambaye kwa upande wa biashara labda sasa hivi tunaiona tu Last Minute, kwa sababu kuna kipindi hata watu walikuwa wanamsema sana, ameishia kuvaa tu, ameishia kujiposti tu kwenye mitandao, anavaa kila siku, but hana kile kitu ambacho kinaweza kama mfano kwa jamii kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na filamu na anafanya kitu fulani, maybe naweza pale nikaenda nikajifunza kitu fulani anacho hichi na hichi. Kwa hiyo watu wakasema pia Zari hapo anaweza kama take advantage hata kwa Uwoya hakuna ambacho amekiona. Lakini mtu mwingine pia wakasema Jacqueline Wolper, lakini pia naye Jacqueline Wolper ana nukta pale kwa Diamond Platnumz ambaye kudate naye. Unaona sasa kwamba ni ndio maana akasema kwamba Tanzania there is nothing ambayo ameiona, labda anaweza akasema kwamba anajifunza, mtu amemuinspire kutokana na urembo wake na akili pia alionayo. Kwa hiyo hakuna asilimia kubwa watu wakasema kwamba anajibu vile ni kwa sababu warembo wengi ni watu ambao wamedate na Baba T. Lakini pia tukienda kwa upande mwingine, wapo watu ambao wanafanya vitu na tunaona na hata katika jamii wana impact fulani pia, wana nini tunaweza tukasema kwamba wana vitu fulani ambavyo vinaweza kama vikamuinspire binti mdogo ambaye anachipukia au mtu yoyote yule kuwa kama fulani. Tukianza na Jokate Albert Mwegelo. Jokate amedate na Baba T ndio. Tukienda katika nukta ya kudate na Baba T, ni kweli alidate na Baba T, lakini Jokate ni mtu ambaye hata kabla ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akijihusisha na business huko nyuma. Kama unakumbuka, alikuwa anajihusisha na ile ya kido, ile nani yake kwamba alikuwa anauza nywele, kidoti zile, alikuwa na mabegi, alikuwa na ndala, alikuwa anajihusisha na mambo ya wanawake wanawake haya, sijui School Connect nini na nini, vitu kama hizo alikuwa anafanya vya watoto wa kike. Kwa hiyo inaweza kuwa kwamba hajamuona kwa sababu hajawa labda na ukaribu naye, na wapo watu pia wanafanya. Jokate amefanya vitu katika jamii vikaonekana. Sasa tunaweza kusema hata Mheshimiwa Rais alimuona na kuweza kumpa shavu la kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini mtu mwingine ambaye watu wakasema kwamba mbona hajamuona au kwa sababu hajakuwa na ukaribu naye, tunamzungumzia Zamaradi Mketema. Zamaradi anafanya vitu vinaonekana katika jamii, ni miongoni mwa wanawake ambao wana mfano wa kuigwa. Alijenga mjengo fulani mkubwa sana, unajua, ukashtusha watu wengi, na zote anajenga ile nyumba, anaposti ile nyumba yake baada ya kuisha. Marehemu Ruge Mutahaba alikuwa bado hajafariki, na tunafahamu kwamba asilimia kubwa watu ambao walio ndani wanajua ile nyumba amekamilisha asilimia 100 Ruge Mutahaba, kwa sababu Ruge alikuwa na akili, najua amejengea watoto wake ile nyumba. Kwa hiyo ile nyumba gani ya Zamaradi, inasema kwamba watu wanasema nyumba ya Zamaradi, lakini wanasema asilimia kubwa Ruge aliplay part kubwa pale kwenye ile nyumba ya Zamaradi. Sasa hata Zamaradi alivyo move on alikuwa chanzo cha Ruge kuugua. Unaona hata Nandy pia amekaa naye kwa muda mfupi, lakini ameondoka, amemjengea nyumba. Na sasa time tena Zamaradi anaenda kumalizia nyumba ya pili, iko inaisha, anaanza project namba 3 ya nyumba nyingine. Lakini mbali na utajiri tu wa nyumba, watu wanaona labda ni utajiri au ni akili, anajihusisha na event mbalimbali ambazo zinaweza zikawa inspire wanawake. Ana ile project yake Wonder Woman anaifanya katika mikoa tofauti tofauti, na next ataenda mkoa wa Mbeya I think katika mwezi huu wa Agosti. Kwa hiyo unaona pia watu wakasema kwamba anavyosema kama hakuna mtu ambaye amemuinspire hivyo, mbona Zamaradi yupo? Watu wengine wakasema kwamba mbali tu na urembo, labda kwa sababu Zamaradi si mrembo kama hao wengine ambao wanaonekana ni warembo, that's why labda hajamsema, kwa sababu watu wanasema Zama wa kawaida, unajua, lakini wanasema kwamba ni mrembo wa akili, si mrembo wa mtazamo wako ambaye unakuwa unamtazama. Watu wengine wakasema kwamba kuna Shishi Baby, Shishi Trump, she's so beautiful Shilole, lakini ana akili fulani ambayo ameitumia. Sasa hivi ni mama ntilie, anajihusisha na masuala ya vyakula, lakini ameweza ukifikiria hata historia yake ni mtu ambaye Kwa kule ameanzia chini sana, up to now anafanya vitu ambavyo vinaonekana, pia anasomesha watoto wake, ana nyumba pale Majohe, nyumba fulani nzuri, pia amepata pa kujistiri. Watu wakasema kwamba ina maana hajamuona hata Shishi ambaye anaweza kamuinspire. Tukasema hapana, unajua link ya Zari na Shishi kuna utofauti mkubwa. Zari ni mtu fulani ambaye amekwenda sana kimaendeleo, so that's why kaona hawezi kujilinganisha na Shishi. Wengine wakamgusa Esha Buheti. Esha anafanya vitu fulani ambavyo vinaonekana, ni mpishi, lakini anaweza kusimamia familia yake, anasomesha dogo zake, ana nyumba kubwa tu nzuri hapo Dar es Salaam. Watu wakasema kwamba ina maana haoni watu kama hawa ambao wanajihusisha hivyo. Amuoni binti mdogo Nandy, juzi ameposti nyumba yake ya pili na anaandaa show zake mwenyewe kama Nandy Festival, anasimama mwenyewe without kuwa na sponsor. Ina maana kweli hana akili au Zari tu ameamua kuwa na chuki, sijui ni kwa nini, lakini watu wameweza labda kumnukuu Zari vibaya, ila nikasema si mbaya nije nizungumze na wewe pia ambaye unatufuatilia. Unadhani ni kweli Tanzania wapo wanawake wengi tu wazuri, lakini hawana chochote kile ambacho wanaweza watu wakawaiga, hawana kitu ambacho kinawa inspire mabinti wadogo au watu tofauti tofauti kutoka taifa mbalimbali ambacho kinaweza kikafanya watu wakasema kwamba mimi naenda Tanzania, naenda kuiga kitu fulani kwa Irene Uwoya, kwa Wema Sepetu, kwa Hamisa au kwa mtu mwingine ambaye ni celebrate kwa hapa Tanzania. So nikasema si mbaya nikidiscuss na wewe, unaweza kutupatia comment yako tuambia unadhani ni kweli pointi kwamba Tanzania there is nothing kwa upande wa wanawake ambao wana akili na wanafanya vitu ambavyo vinaweza kuwa inspired kwa watu wengine. So karibu kwa comments yako, tuambie kwa upande wako ni kipi unachokiona. Karibu, mimi nikutakie weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.